Hello, habari. Naitwa Mr. Kipera. Karibu katika mwendelezo wa makala zetu. Na leo naenda kukuonyesha picha zinazoonekana kama ni feki lakini ni picha za kweli. Picha ya kwanza kabisa ni ya vivuli vya watu huko Central Park, New York. Watu wanaonekana kwa tabu ukilinganisha na vivuli vyao kwa picha ya jicho la ndege, yani bird's eye view, kama unavyojionea. Hiki kinachofuata ni kisima cha Jacobs au Jacob's Well huko Wimberley, Texas. Ni mojawapo ya eneo hatari zaidi duniani ya kuogelea au diving, na watu wengi sana hupoteza maisha, lakini bado hawakomi, kwani kila mmoja hutaka kujaribu bahati yake kwa kuogelea katika kisima hiki. Huyo ni polar bear akiogelea kwenye barafu inayoyeyuka huko Hudson Bay. Picha hii ilipigwa na National Geographic mwaka 2013. Hawa ni wanafunzi wa mazoezi ya kucheza au amateur dancers, wanaonekana kama ni wasichana wanaoelea hewani. Msanii Peter Cook akiwa amekaa katika kiti hai, yani living garden chair, ambacho kilimchukua miaka 8 kukuza hadi kufikia hapo. 3D wallpaper yenye muonekano wa gereji ya jamaa milionea hivi, lakini ukweli ni kwamba huu ni mlango tu wa 3D wa wallpaper ya gereji kupitia. Jamaa amefanya hayo ili kupata tu ujiko kwa majirani kwamba yuko vizuri. Komondor, hii ni aina ya mbwa na hayo unayoona ni vinyweleo katika ngozi yake. Hizi duara ni mfumo wa kilimo cha umwagiliaji huko Jordan, huitwa Central Pivotal Irrigation. Wanangu wa engineering sewer irrigation pale wanaelewa vizuri somo hili, ambapo sprinklers huwa katikati ya kila kiduara na hurusha maji kwa kipenyo cha duara hilo. Hizi ni floating boats bridge, ni boti zinazoelea katika mto Buriganga huko Bangladesh. 3D pencils, michoro ya 3D ya msanii Ben Hen, msanii wa sanaa ya uchoraji aliyetumia pensel na mtu aliyeshika kamera kuonyesha sanaa ya mwingiliano kati ya picha ya kamera na picha ya kuchorwa na kuweka picha hiyo katika karatasi kubwa, na yeye mchoraji kutokea pia kwenye picha hiyo. Hii hapo unaona ni kaa wa kisiwa cha Christmas. Hawa kaa huwa wanasafiri kutoka eneo moja kwenda jingine. Ni huko nchini Indonesia ambapo msimu wa Christmas huhama kutoka porini kuelekea baharini kama unavyoona hapo, ambapo ni aina zaidi ya 14 za kaa kutoka porini na kuelekea baharini kutafuta sehemu kwa ajili ya kuzaliana. Hii ni kwa mujibu wa takwimu za National Geographic. Hapa unaona ni Baltic na bahari za kaskazini zikikutana. Huku ni nchini Denmark ambapo unaweza kujionea hapo maji ya aina mbili yakikutana, lakini hayawezi kuchanganyika kwa sababu ya tofauti ya density. Huskies on the lake, huskies kwenye ziwa wanaleta muonekano mzuri sana ambapo ni kama mbwa anayetembea juu ya maji. Alexa Meadows 2D portraits, picha ya kusimama. Huyu msanii huchora picha mnato, yani still photos au portraits za watu halisi kuwa katika muonekano wa sanaa ya 2D kwenye miili ya watu na kusema mwili wako ni kanvasi yangu, yani ni chombo kwa mimi kuonesha sanaa yangu. Lake Baikal ni ziwa lililoganda muda wote, linapendeza sio kwa muonekano wake? Haya, hii ni muonekano picha huko Brazil kama unavyoona hapo, watu mamia kwa maelfu hufurika kupata picha za muonekano kama wananing'inia kwenye jiwe juu ya bahari, muonekano ambao hupatikana kwa crop picha, kwani kiuhalisia watu huwa wamesimama chini, huwezi kuning'inia hivyo utakufa. Hii ni Mira Cabin katika jangwa la California. Hiki kilikuwa ni kibanda cha miaka 70 cha makazi kilichoboreshwa kwa kuwekwa taa za rangi zenye muonekano mzuri na vioo na kuwa kibanda cha kimataifa. Hii ni ziwa la chumvi, Saltwater Pools huko Niger. Ni kisima cha maji ya chumvi huko Niger.
Hapa unapata muonekano wa masega ya asali ya nyuki, lakini ukweli ni kwamba hivi ni visima maalum, mashamba ya chumvi ambavyo chimbwa ili kuruhusu maji yakauke au evaporate, ili wakulima wa chumvi waweze kuona chumvi. Na rangi tofauti za visima unavyoona au vidimbwi, hivyo hutokana na rangi halisi za udongo unaopatikana katika eneo husika kilipochimbwa kisima. Glass Beach huko California ni beach huko California yenye material nyingi sana ya glass kama unavyojionea hapo. Cuban Trees Frog ni chura huko Florida Kusini. Aliwezaje kumeza taa hiyo inayoonekana ndani yake? Ni muujiza, ni jambo lisiloelezeka kirahisi. Mpiga picha alidhani chura kafa wakati anachukua picha hii, lakini cha ajabu, baada ya mpiga picha huyu kupiga picha kadhaa, chura huyu aliweza kuitema hiyo taa. Maajabu mengine hayo. Asante sana kwa kuwa nami. Kwa makala zaidi, naomba uweze kusubscribe, kulike na kucomment kwenye hii video hapo chini. Lakini pia unaweza kutazama video zilizopita kwa kuangalia hapo kwenye videos. Asante sana na karibu sana. Naitwa Mr. Kipera.